Chato Utalii Festival 2023 hoye!
Oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka msisitizo mkubwa katika mafunzo yanayotoa ujuzi kupitia VETA. Sisi tumepewa jukumu la kuweka ujuzi ambao unawawezesha wananchi kutoka hali kwenye level ya chini mpaka juu ili kuweza kukuza uchumi wa mtu binafsi na uchumi wa taifa kwa ujumla. Niseme hivi, mafunzo tunayotoa VETA ni ya ujumla kama yale electrical engineering na kadhalika, lakini tunaheshimu sana mafunzo yanayomwezesha Mtanzania ya local content, yaani yale yanayomwezesha kufuatana na jiografia ya pale alipo. Na hiki tunachokifanya leo au tulichokifanya leo pamoja na chuo chetu cha utalii cha taifa cha tourism, haya mafunzo ni yanajali jiografia ya mahali ilipo. Ndio maana tulikubaliana kushirikiana na chuo cha utalii tukijua kwamba mafunzo haya ya siku tatu yataenda kuwawezesha wanachato kuongeza vipato katika sekta ya utalii. Sasa pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu cha VETA pamoja na mafunzo mengine tunatoa mafunzo ya mambo ya uvuvi na processing ya mazao ya uvuvi. Sasa ukija kwenye hiki chuo utakuta kuna boti ya uvuvi, lakini hutaikuta boti ya uvuvi Dodoma VETA. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda na jiografia ya maeneo husika. Naomba niwakaribishe wananchi wa Chato na vijana wetu wengine wameshamaliza form 4, njooni pale VETA Chato mpate hayo mafunzo mahususi. Tuna mpango kama VETA kuongeza boti zingine za uvuvi mahali hapa. Kwa hiyo naamini mwakani tutakuwa na boti zisizopungua 2 au 3 kwa ajili ya kuwawezesha watu wa Chato.